Naitwa Dr. Geoffrey Kihaule, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Tupo katika zoezi la kampeni ya kitaifa kwa muda wa siku 5 kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26. Pamoja na uadhimishaji wa wiki ya chanjo Afrika, tunatoa chanjo ya kuwakinga watoto wa kike dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Na chanjo hii tunaitoa ili kuwakinga watoto wa kike dhidi ya virusi vinavyofahamika kwa jina la Human Papilloma Virus ambavyo ndio vinasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Chanjo hii tunaitoa kwa dozi moja kwa watoto wote wenye umri wa kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14 ndio ambao wanatakiwa kupata chanjo hii. Na kwa nini tunatoa chanjo hii? Nimeeleza kwamba tunataka kuwakinga dhidi ya kirusi kinachofahamika kwa jina la Human Papilloma Virus ili wasiweze kupata kansa hiyo inayohusiana na mlango wa kizazi. Watoto wa kike sio wa kiume, kwa sababu waathirika wa saratani hii ni wanawake, kwani inaathiri kwenye mlango wa uzazi kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo tuiombe jamii katika siku hizi 5 za kampeni ambayo tulianza jana Jumatatu na tutakuwa tunaendelea mpaka Ijumaa, waweze kuwaleta watoto aidha mashuleni ambapo watapata chanjo hii au waweze kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa wale ambao hawajapata fursa ya kwenda shuleni, wataweza kupatia chanjo hii bure bila malipo. Na chanjo hii inatolewa shuleni, shule za msingi na sekondari na vituo vya kutolea huduma bure bila malipo, na hakuna chochote utakachochajiwa. Utachanjwa na hakikisha umepata kadi yako baada ya kuchanjwa. Na chanjo hizi hazina madhara yoyote. Chanjo hizi ni kama dawa nyingine, zinaweza kuwa na maudhi madogo madogo kama maumivu kidogo sehemu ya sindano utapokuwa umechanjwa, kupata alama ya wekundu pale ulipochanjwa na maumivu kidogo au na homa kidogo, lakini tunategemea hamna madhara makubwa, na vyote hivyo madhara haya madogo madogo au maudhi madogo madogo tunategemea yatakuwa yameisha ndani ya masaa 24 mpaka masaa 48. Watu wakaribishe watoto wote kupata hizi chanjo. Labda niongelee kifupi kundi ambalo litakiwa kupokea hizi chanjo ni kwa wale wote ambao ni wajawazito. Ukiona mtoto yupo kwenye umri huo na ni mjamzito, hataweza kupokea chanjo hii, au wale wenye homa kali au ambao wanaugua na wapo katika umaututi hawataweza kupata chanjo hizi kwa sababu, na pia wale ambao wanaweza kuonekana wana shida ya allergy na chanjo hizi ndio wana makundi ambayo hayawezi kupokea hii chanjo. Lakini wengine wote mradi wapo kwenye umri nilioutaja wafike katika maeneo hayo niliyoyataja kwa ajili ya kuweza kupokea chanjo hizo.